Tumepoteza maisha ya mzee mmoja kwa njia tatanishi.
In Isiolo County. But today tukiamkiwa leo baada ya issue the impeachment of governor tarehe 24, tarehe 25, leo hii tumeamkia kwamba tumepata mzee ameuliwa pale, ametupwa, mwili yake imetupwa kwenye shamba ya prison.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Wanaharakati kutoka kaunti ya Isiolo sasa wanataka uchunguzi wa kina kufanyika kubaini chanzo cha kifo cha mwanamume aliyepatikana akiwa ameuawa na mwili wake kuchomwa katika eneo la shamba la Prison Olla Odha, kaunti ya Isiolo. Wakiongozwa na Jilo Buke, wanaharakati hao wamesema kuwa huenda haya yametokana na mchakato wa kumuondoa gavana mamlakani, wakilaumu idara ya polisi kwa kuzembea.
Jilo Buke Said, mwanaharakati wa haki za kibinadamu, nafanya na idara ya Waso Paralegal Initiative. Tuko hapa kwa jambo la kuhuzunisha sana. Tumepoteza maisha ya mzee mmoja kwa njia tatanishi, lakini mwanzo mimi nitapenda kuelekeza kidole cha lawama kwa County Commissioner wa Isiolo na all the security agencies za Isiolo, kwa sababu juzi usiku wakati kulikuwa na ukosefu wa amani na watu walikusanyika usiku kucha mbele ya County Assembly, mimi mwenyewe nilitake personal initiative, nikapigia County Commissioner simu, nikamtumia video clips, nikamwambia chukua hatua, kwa sababu wiki iliyopita Jumatano tulikuwa tumeshuhudia kitendo ingine ya ukosefu wa usalama katika kikao cha bunge ya County Assembly ya Isiolo. Jana kuanzia asubuhi watu walikuwa wamekosa usalama, watu wamekuwa wakipigana. Kuna wale goons walikuwa wamewasha moto kwa barabara.
Kwa majina naitwa Ali Messi, mimi ndo the chairman of Isiolo Texas Isiolo Boda Boda. But today tukiamkiwa leo baada ya issue the impeachment of governor tarehe 24, tarehe 25, leo hii tumeamkia kwamba tumepata mzee ameuliwa pale, ametupwa, mwili yake imetupwa kwenye shamba ya prison, na ni kitu ambaye hatujawahi ona before in Isiolo County, na ni kitu ya kusikitisha sana because Isiolo ikifika at this place inaenda kubadilika, na Isiolo it is a cosmopolitan county ambaye tunaishi sisi jamii zote na dini zote, kwenye wale Wakristo, Waislamu na hata wengine wasiokuwa na dini zao.
Pale mahali ambapo hiyo usalama inakosekana iko chini ya mita 200 kutoka Isiolo Police Station na Zipu headquarter ya Isiolo County, na hakuna hatua yoyote ilichukuliwa na County Police Commander, hakuna hatua yoyote ilichukuliwa na OCPD, hakuna hatua yoyote yenye ilikuwa imechukuliwa na OCS, na hata wale maaskari ambao walikuwa wamekuja pale ni kama walikuwa wamekuja tu kuangalia.
Sasa wanaitaka serikali kuu ikiongozwa na County Commissioner wa Isiolo kuimarisha usalama. Mwanaharakati Buke akiomba hata County Commissioner wa Isiolo Geoffrey Omoding kupewa uhamisho kwani ameshindwa na kazi, madai ambayo anaibua.
Na hii ukosefu wa usalama yote imesababishwa na laxity ya County Commissioner Geoffrey Omoding, whom I called yesterday twice, and we are calling for his immediate resignation, and if he is not resigning, we are going to start demonstrating from tomorrow until he is moved from Isiolo, because failure is due to security lapse, and we cannot condone goons, we cannot condone leaders who finance violence Who perpetrate violence, we can't, because human life is precious.
That. So the security operators, DCI na the county commissioner of Isiolo wote wanapaswa kuwa alert at these times. Mnapaswa kuanza every time jioni, lazima watu wakuwa security kuwa tight because hii Isiolo imeenda kuchange, imeanza kubadilika. Like for example, kwa tunaona the Marsabit and other places, na like for example like place like Garissa, unakuta jioni zote barabara zote zimekuwa askari wameweka barrier because ya kuchunguza magari, matuktuks na everything na bodaboda kuangalia kama watu wanatembea na silaha. Hizi ndio inachangia siasa kama hii duni. Yesterday watu walikuwa wanapigana because of governor na speaker, na hii issue inatoka because najua inatokana upande ya assembly hiyo impeachment ya governor. Tungeenda kukaa chini hao ma elected MCAs, kwa sababu ya tumbo yenu msiende kukimbilia kutafuta pesa ya watu wa nje. Mnapaswa kurudi nyumbani, muangalie sisi ndio the voters, sisi ndio tuliwa elect hapa, maoni ya wananchi wenu, mrudi mjaribu kuweka amani, kwa sababu hamwezi kutusaidia. Anajua nyinyi mko sawa. Jana mlikuwa na security yenu, mmepelekwa Machakos, mmeenda kila pahali, lakini wenye wamebakia kufa hii town ni sisi, na bado na I think sasa body ilikuwa ni mbili imekuwa recovered leo. Mmoja iko prison, nyingine nasikia iko hivi chini. Ya prison mimi nimeconfirm na tumeona ni mzee imechukuliwa na amechomwa na acid. Na kwa nini mtu anachoma because of siasa ya mtu mwingine? Si vizuri. Tafadhali the DCI officers na security yote, the county commander wote mnapaswa kuintervene to these issues.